Kuwasilisha kesi yao ya kupinga ushindi wa Rais mteule Uhuru Kenyatta. Hata hivyo, walidokeza katika mkutano na wanahabari kuwa baada ya kukutana na wanachama wao waliopata ushindi siku ya Jumatano, watatoa mwelekeo zaidi na kuwasilisha rasmi kesi hiyo ifikapo siku ya Jumatano. Mwanahabari Hussein Mohamed na maelezo zaidi.
Itarajiwa kuwa muungano wa CORD utafika katika mahakama ya juu kuwasilisha kesi yao kupinga kutawazwa kwa rais mteule Uhuru Kenyatta. Wanahabari walifika na kusubiri kwa muda, walakini aliyefika ni mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka IEBC Isaac Hassan pamoja na maafisa wake, tayari kumkabidhi jaji mkuu Willy Mutunga cheti sawia alichokabidhiwa rais mteule kama inavyoeleza katiba. Jaji mkuu kwa upande wake hakusita kusema kuwa mahakama ya juu iko tayari katika kesi ya kupinga ushindi wa rais mteule Uhuru Kenyatta.
I want to assure Kenyans that six judges of the Supreme Court who will hear any petition or petitions filed within the timelines decreed by the Constitution. I also want to reiterate that the Supreme Court is a court for Kenyans, and it does not and will not reflect any ethnic, religious, region, generation bias.
Kesi ambayo viongozi wa muungano wa CORD walikutana na wanahabari mchana wa leo wakiongozwa na seneta mteule wa Makueni Mutula Kilonzo, wakisema kuwa tume ya IEBC imekawia katika kuwapatia stakabadhi wanazohitaji.
We have not been given any explanation, and the demand for that information has been made in accordance with Article 35 of the Constitution.
Muungano huo pia ulitoa mwelekeo wa siku ambayo watafika mahakamani.
If you take it that the declaration of the elections was done on Saturday, which was not a working day, if you count in accordance with what the Constitution says and the law of interpretation of statutes, we have until Monday.
Monday.
Mutula pia alisisitiza kuwa kesi yao itafuata taratibu, itifaki na sheria za mahakama ya juu.
We are seeking the implementation of the Constitution relative to presidential elections. And if it is precedent setting, and I promise you it will be, we are going to do it so thoroughly, so well, that anybody in our opposing team starting celebrations is in for a rude shock. The days of rigging, the days of stealing elections or covering up are gone. That you can take to the bank.
Jaji Mkuu Willy Mutunga amesema mahakama ya juu iko tayari katika kusikiza kesi iliyowasilishwa na muungano wa CORD kupinga kutawazwa kwa rais mteule Uhuru Kenyatta, huku Wakenya wakisubiri kuona jinsi shughuli hiyo itakavyoenda. Hussein Mohamed katika mahakama ya juu, Nairobi.